Nimesafiri umbali ambao sio mrefu sana kutokea Dar es Salaam mpaka hapa katika mji wa kihistoria, mji wa kiutalii Bagamoyo. Pote hapa nimekuja kufika kwa ajili ya kuweza kukutana na Idman Brand kwa ajili ya kuweza kufahamu baadhi ya vitu ambavyo ameviandaa. Nimeona ameanzisha branch mpya ambayo ni Idman Safari. Kwa hiyo leo tumekuja mpaka kwake kutokea Dar mpaka kufika hapa Bagamoyo. Nimesafiri umbali ambao si mrefu sana, lakini nimekuja kuweza kuongea naye tufahamu kuhusiana na Idman Safari. Naenda mpaka kwake kwa ajili ya kufanya mazungumzo na taarifa zote tutazipata kupitia Serengeti TV na serengetitv.com. Ambia nifike, nadhani ni hapa nyumba namba 178 bana. Watu naishi kwa namba, mitaa kishua sana hii. Sijui ni hapa namba Aleki. Kama nimpigie, anza kupiga hodi nikaingia ndani, kumbe sio penyewe. Kaja nikaumbuka, nikakimbiza na mimi mbwa humu ndani. Idman. Idman. Au ni mbwa, nasikia muziki. Namba 8. Yeah, 8. Naona anatumika.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Haipatikani. Sasa mbona sasa naanza kupata mauzauza hapa Bagamoyo hii. Kana Bagamoyo kinakaa bonge la mjengo. Bonge la mjengo. Namba hiti. Namba hiti. Namba haiti, ngoja nijaribishe mwingine. Jamaa anatumika sana huyo. Jamani. Naona kama mambo hewa. Mambo ya
Hello?
Ewa ni aje?
Safi, mambo vipi?
Aya, shwari. Bana nimefika hapa nje kwenye geti la kijani. Sasa nagonga mlango hapa hamna mtu anayefungua.
Mhm.
Sijui ni aje.
Ah. Ngoja basi nije nikufungulie chapu.
Okay, sawa. Mambo hayo. Mambo hayo. Bana hapa ni kwa Idman Brand. Ukisikia Idman Brand ndio hapa. Tukapaone kwake bana. Tayari nadhani unaona. Bana ni ikulu hapa. Ona mambo yanakuwa mambo bana. Mambo yanakuwa mambo sana.
Kijana.
Bwana.
Fika.
Ehe.
Karibu sana.
Sasa aje? Shwari, fresh.
Safi.
Leo nimegonga sana.
Ya, utokako huko.
Ndo naona gari libadilishwa rangi bana.
Sehemu nini? Ah, hii ni nyingine.
Hai nyingine nitegemea kuona parking ya magari kibao. Mbona naona gari moja sasa?
Zipo gari, unajua? Zipo gari. Zipo gari.
Jamaa yako tumemkuta ndani lakini.
Kuta. Ah, mwenza yuko ndani, yuko ndani. Yeah.
Unaona, tuende zetu basi.
Karibuni ndani.
Bana Idman naona kiatu kipya, mjengo huu. Mjengo kama ndo huu hapa. Kuna deki. Nyumba inanukia mazingira kweli kweli. Bwana. Bwana aje kiongozi?
Aje?
Shwari.
Shwari.
Fresh kabisa.
Karibu.
Sema una mbavu. Au sio?
Karibu sana.
Asante sana bana. Na bado hapa tupo kwa Idman bana.
Karibu sana.
Nyumbani kwake tumetembea umbali mrefu sana lakini tumefika kwake bana. Si bana naona mnakaa Ikulu. Ndo nasikiaga greenhouse. Tayari nimefika kwa Idman na hapa ni Bagamoyo. Ninavyojua mimi ni Bagamoyo pekee. Sijui ni Bagamoyo sehemu gani, lakini mitaa hii inaonekana wanakaa kidogo Washua washua, kwa sababu tangia nimepita huko kote na kameramani wangu tunajiuliza mbona mitaa hii hatuielewi, yani kila nyumba imeenda juu. Lakini nashukuru Mungu tumefika salama, tumesalimiana vizuri, na lengo kubwa hapa ambalo limenileta mimi ni kuweza kufahamu kuhusiana na IDMAN, so, kwa sababu ni brand ambayo imekuja kasi sana kuanzia mwaka jana kama sijakosea, lakini sasa hivi tena kuna tawi jipya la kiutalii limeanzishwa. Sasa hapo ndipo ambapo mimi imenifanya nitoke Dar es Salaam mpaka kufika hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo naye. Niko na IDMAN, mkurugenzi pia nipo naye kwa ajili ya kuweza kujua hasa kinaga ubaga kuhusiana na IDMAN Safari na IDMAN brand pia kwa ujumla kuhusiana na biashara na issue ambazo anajihusisha nazo. Vipi boss?
Salama kabisa, mambo vipi?
Safi, naona kwanza hujanikaribisha kama tulivyokubaliana hapo awali. Naona hujanikaribisha. Juisi ni ile ile glasi moja.
Kwa sababu najua maisha town ni magumu mzee. Kwa hiyo
Naona nalia life ngumu.
life ni gumu, natafuta hela.
Naam, sawa sawa. Na ni kama jana niliona status kuhusiana na IDMAN brand, IDMAN Safari. Niliona status, niliona kama logo mpya, nikajiuliza hichi ni kitu gani? Lakini baadaye pia nikaona meneja wako ameposti kwamba tarehe 20 mwezi huu hapa, mwisho wa mwezi huu kuna route ya kwenda Mikumi. Nikasema nini tena IDMAN na masuala ya Mikumi na masuala ya utalii wapi na wapi? Nikasema bana, ndo nikakupigia simu, naomba nije tuzungumze kinaga ubaga. Imekaje kaje kwanza kuhusiana na IDMAN Safari na issue ya kwenda Mikumi mwisho wa mwezi?
Okay. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. IDMAN inazidi kukua kwa sababu kama ulivyosema IDMAN ni kitu cha kipekee. Kwa hiyo IDMAN kwanza kabisa watu wapende kufahamu ni mtoto wa IDMAN brand. Yaani tuseme ni mtoto ambaye yuko ndani ya IDMAN. Kama unavyoona IDMAN brand Street Code, IDMAN Safari. So sisi kama IDMAN na uongozi mzima ambao tunaiongoza IDMAN tukaona kwamba inabidi sasa tufanye kitu kingine ambacho kwanza kabisa ni cha kupenda kumsapoti Rais Samia kwa zile kazi ambazo anazifanya, kwa sababu tumeshuhudia mama akiupiga mwingi sana, ametengeneza Royal Tour, imeongeza utalii. Sasa na sisi kama vijana tukaona ni vyema zaidi, kwa sababu tuna watu ambao wapo, ambao tunaweza tukahamasisha wakaenda kumuunga Mama Samia mkono kwa kila alichokifanya. Kwa hiyo issue kubwa zaidi ni kwamba tunaendelea kuunga juhudi za Rais Samia kuhusu Royal Tour, na ndo maana umeona tumetangaza kwamba tutaanza na Mikumi, kwa sababu ndo siku ambayo nadhani IDMAN itakuwa inaanza safari zake kuwapeleka watu, manake tunakuwa kama ni tour operator. Yani kifupi tu IDMAN Safari ni tour operator. Sisi kazi zetu tutakuwa tuna organize na watu, tunawapeleka Serengeti National Park, mbuga zote ambazo ziko Tanzania. Kwa kifupi kwa hiyo.
Kwa hiyo IDMAN Safari ni branch ambayo ipo katika ndani ya IDMAN. Hiyo imetokana na filamu ya Rais Samia au mlikuwa mna plan ya IDMAN kwa ajili ya kuanzisha swala zima la utalii?
Kwanza kabisa IDMAN ni mtoto wa Serengeti TV. Yeah, IDMAN ni mtoto wa Serengeti TV. Kama ni mtoto wa Serengeti TV, ukiangalia content zetu ambazo mara nyingi sana zinadili na mambo ya utalii, na ndo main service ambayo Serengeti TV nadhani itakuwa inafanya. Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakiwaza tukitengeneza kwa namna gani. Kwa hiyo Serengeti TV, kwa sababu tuna IDMAN ni mtoto wa Serengeti TV, na Serengeti TV nanilii inategemea kuwa inatangaza mambo ya utalii. Kwa hiyo tukaona sasa ili kutangaza mambo inabidi tuwe na kampuni ambayo kutengeneza uzoefu, tuwe na kampuni ambayo itakuwa ni tour operator ambao kupitia Serengeti, kwa sababu Serengeti TV itakuwa inatengeneza content za kiutalii. Sasa sisi kama IDMAN sasa ni kuhamasisha watu waende tunahamasisha watu wajue utalii wa ndani, tuendelee kuisupport serikali yetu kwa zile juhudi ambazo inazionyesha. Yeah.
Tour operator ni labda utufafanulie kiufupi, mtazamaji pia aweze kuelewa unamaanisha nini ukizungumza hivyo, kwa sababu kuna wengine hawaelewi.
Tour operator maana yake ni kwamba ni yule mtu ambaye Kwa mfano wewe, nichukulie mfano kwamba unaweza ukawa unahitaji labda kwenda kutalii, hujui nini, unaanzia wapi, unafikia wapi, hoteli gani utalala. Kwa sisi kazi zetu IDMAN Safari sasa ndo hizo kazi. Ndo maana tour operator. Maana yake ni kwamba ukitaka kwenda kutalii labda Mikumi, sisi pale tutakupa package kwamba utafikia hoteli fulani, umeelewa, usafiri utakuwaje, kila kitu utaenda utaenjoy na mpaka unarudi. Yeah.
Hiyo ya mwisho wa mwezi ipo 100% au pengine labda kuna mabadiliko ambayo yanaweza
Ni uhakika, ni uhakika. Yaani watu wakae tu mkao kwamba IDMAN kama ilivyo IDMAN, sisi hatunaka jambo dogo, na tukifanya tunafanya, hatunaga maneno. Kwa watu wajiandae, na nadhani tutatangaza ni namna gani unavyoweza kushiriki, na pia tutakuwa na wasanii. Kwa watu watakuja wajionee, kutakuwa na vitu vingi sana huko tunakoenda Mikumi, kutakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi wakashuhudie IDMAN, yani ni ya kitofauti. Hiyo tu sio kama tu nyingine.
ya tofauti ya kipekee kabisa.
Yani ya kitofauti, ya kipekee, yani kuna surprise kibao ziko humo ndani. Yeah.
IDMAN, tumalizie kwa mwisho kabla sijaingia kwa Mr. Kathan, labda kipi sasa ambacho unawaahidi wadau wa utalii Tanzania na nje ya nchi kwa ujumla?
Kama ilivyo IDMAN ni kwamba sisi tunakuja na vitu vya kipekee yetu, hatumuigi mtu fulani, lakini pia wategemee makubwa. Sisi waga hatumuigi mtu, tunafanya vya kwetu ambavyo wengine hawana. Hata namna the way tutakavyokuwa tunawapeleka watu huko hifadhini kutalii, tutakuwa ni vitu vya kivyetu. Ndio maana IDMAN. Kwa hiyo ni waahidi tu wadau wa utalii kwamba IDMAN ni kampuni ambayo inakuja ni changa, lakini itafanya makubwa. Yes, nadhani tuishawahi kuanza sema sasa ilikuwa ijao official. Nadhani ilikuwa mwaka jana. Tulifanya mkoa wa Mara, tulienda Serengeti na wasanii wengi. Tukaenda tukatalii, Tukaenda hoteli moja inaitwa Zaratua, tukala pale, tuka enjoy, tukarudi. So lakini sasa hivi sasa imekuwa ni official. Endapo tunaenda kutalii, watu wanatakiwa wafahamu kwamba kuna IDMAN Tour ya IDMAN Safari, ambayo ni kampuni ambayo kwa hii kanda ya mashariki sisi nadhani target yetu kubwa ni kwamba watu inabidi ukitaka kwenda kutalii Serengeti lazima umcheke IDMAN, kwa sababu atakuwa na vitu vya kitofauti, na ukienda kutalii na IDMAN utaenjoy na utafurahia. Yeah.
Labda wewe ni CEO Serengeti Media Group, labda uhakikishie la pengine hayo ambayo unasema kwamba yatakuwa official pengine yataruka kupitia Serengeti TV au yenyewe itakuwa kimya kimya, hizo tu ambazo zitakuwa zinaenda na IDMAN Safari.
Niwahakikishie kwamba kwanza Serengeti TV ndio sponsor, main sponsor. Yaani main sponsor. Kuna sponsor na main sponsor. Kwa hiyo issue zote za IDMAN, IDMAN Safari, Serengeti TV ndo sponsor na ndo atakuwa na publish na kila kitu kitakuwa kinawafikia kupitia Serengeti TV. Yes.
Asante sana. Labda tuende kwa Mr. Kathan, mmoja kati ya watu ambao wenyewe nimeona katika peji yao za Instagram, kuanzia ukimtazama kuanzia mwanzo, yeye anaposti masuala ya utalii mara wapi mara wapi mara wapi. Tuko naye hapa na yeye pia ni IDMAN, naye pia tuko naye hapa hapa. Tuendelee kuweza kufahamu, tumjue na yeye kajiandaa jiandaaje, kitu gani mikakati yake ambaye alionao katika brand hii au tawi hili la IDMAN Safari. Tayari sasa tumemsikia mwenzako kuhusiana na IDMAN Safari, amezungumzia vizuri na amezungumzia mikakati ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba IDMAN Safari inakuwa bora na inakuwa ni tawi ambalo branch ambayo itakuwa ni bora kabisa, na mnahakikishia watazamaji kwamba itakuwa ni tofauti na list zingine ambazo zitakuwa tayari zinajihusisha katika masuala ya utalii. Wewe hili unalihakikishiaje? Unaungana na IDMAN mwenzio au yapi ambayo unayaongezea?
Okay, asante. Kikubwa niseme kwamba mwenzangu alishakwisha kutangulia kuzungumza vizuri kabisa kwa mapana zaidi. Na ukiangalia definition ya au title ya jina letu sisi ID Man. You know, ID peke yake ni kitu ambacho cha kwako peke yako.
Kipekee kabisa.
Hata hizi fingerprint huwezi kuona inafanana na mtu mwingine tofauti na kwako. Hata umzae mtoto anayefanana na wewe lakini hawezi kukopi hivi. Kwa hiyo sisi Wapokee, yani wasubiri tu kuona vitu vya utofauti kama alivyoweza kuzungumza kwamba kutakuwa na surprise kibao, wasanii nini, yani vitu kibao. Yes.
Na ni swala zima la kuweza kufanya ubora, labda utaanza katika ruti ambayo itajitokeza mwisho wa mwezi, labda tujue na mwisho wa mwezi kwenye tarehe ngapi pengine makadirio ili watu waweze kujiandaa pia.
Okay, yani inapozungumzwa mwisho wa mwezi, kwa tuanze, yani watu wawe attention. Amini kuanzia tarehe 20 na kuendelea. Hizo ni tarehe zote za mwisho wa mwezi, lakini hapa katikati basi tutaendelea kwa matangazo. Amini kati ya kesho au kesho kutwa basi tutaweza kutoa posta ambayo itakuwa inaelezea namna hiyo tour itakavyoanza mpaka kikomo na mpaka gharama na nini na kila kitu. Yes.
Na labda utuambie kuhusiana labda na mikakati ambayo Idman mmeiweka sasa juu ya IDMAN Safari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuwa bora na inapanda juu. Pengine kutakuwa na tour za mara kwa mara au mtakuwa mnasubiria watalii ambao watakuwa wanahitaji kuweza kwenda katika hifadhi za taifa za Tanzania
Hapana, ni sisi huu ndo mwanzo wa tour. Umeona, huu ndo mwanzo wa tour, na ukiangalia jina ni IDMAN Safari Safari, you know. Sasa kama ni IDMAN Safari ni kampuni, ni part ya, I mean, ni kampuni tayari ya utalii. Kwa sisi tutaanza kujikita rasmi kwenye masuala ya utalii. Tutaanza hapo. Mwenyezi Mungu akijalia, next week itakuwa ni Udzungwa na maeneo mengine kibao. Kwa hiyo huo ndo mwanzo. Kwa kama ni mwanzo basi wasubirie vitu vingine vizuri kabisa. Kwenye kampuni yetu sisi kuna watu ambao ni wazoefu wa kuandaa events plan. So zile za tourism.
za tourism.
Kwa hiyo nadhani tulishawahi kwenda Mbudia. Tulishawahi kufanya, amini, tulienda kuvisit Mbudia pale kama team. Kwa hiyo wako wataalamu ambao ni wazoefu wa kuplan hivyo vitu na kikapublishiwa kwa watu na watu wakachangia na tukaondoka na saa na nili ili kusupport hichi mama alicho kifanya the Royal Tour.
Cha kumalizia kwa watazamaji na wafuatiliaji wa Serengeti TV kuhusiana na IDMAN brand kwa ujumla.
Yes. IDMAN brand ni kampuni ambayo imekuja kuleta mabadiliko. So wategemee kuona vitu vizuri. Niwakumbushe kwamba wasisahau kwamba Serengeti TV ndo kila kitu. Kwa hiyo kwenye hii masuala ya tourism, panapo majaliwa wataanza kuona kabisa kwenye channel yao, channel ambayo amini kwenye DStv au Azam ambayo itakuwa inaitwa Serengeti TV. Kwa hiyo watazamaji na wadau wote ambao wanatufuatilia, basi mimi niendelee kuwasihi kwamba wasituchoke. Huu ndo mwanzo, ni kuna mengine mazuri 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 zaidi.
Hiyo ilikuwa ni maneno ya mkurugenzi wa IDMAN brand, lakini pia tayari nadhani tumezungumza na wote wawili ambao ni IDMAN brand. Na katika mtandao wa kijamii mnapatikana kwa jina gani? Labda pengine mtazamaji ambaye ndo mara ya kwanza kuona Serengeti TV na kasikia IDMAN brand anatamani sasa kwa kuwafahamu zaidi na kuwafuatilia, anaweza kuwapata kwa namna gani hasa katika hiyo masuala ya tour?
Okay, tukianza na amini Serengeti TV, YouTube tunatumia Serengeti TV. Tukienda Instagram tunatumia pia ni Serengeti TV. Tukienda pale Facebook tunatumia Serengeti 1 TV na Twitter hivyo hivyo Serengeti TV. Lakini tukija kwenye upande wa IDMAN, kwanza kabisa kuna akaunti ya IDMAN peke yake official, IDMAN TZ, IDMAN brand TZ. Na ukija kwenye akaunti nyingine inakuwa ni inaitwa IDMAN Safari. Na ukija kwa upande wangu mimi ni Mr. Kathan. Yes.
Naam, hayo ni maneno yake, nadhani tumeweza kufahamu bana. Sasa hivi Serengeti TV tutakuwa tupoi ruti za kwenda mbugani kwa watu kusherekea kuhusiana na utalii wa ndani. Utalii wa ndani hasa mnampa kipaumbele.
Yes, utalii wa ndani.
Yep. Hasa katika utalii wa ndani tutakuwa tunafuatilia mengi sana, na sisi tutakuwa moja kwa moja wameahidi. Usione anasema tunapatikana kwa Serengeti TV, kama alivyosema awali, IDMAN brand ni mtoto wa Serengeti TV, na maana huyu Ni mkurugenzi wa Serengeti TV, yani ni bosi wa Serengeti TV. Usije ukashangaa mbona tena anazungumza masuala ya Serengeti 1 TV nini na nini, hapana. Na amehakikisha kwamba ruti zote ambazo Idman Brand Safari itakuwa inafanya basi itakuwa live kupitia Serengeti TV. Hapa kutokea Bagamoyo Ukuni, nimaliza safari yangu kutokea Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Kilomita sijazihesabu, la ni kidogo sana, si nyingi, na niseme asante kwa kuweza kufuatilia na enjoy Idman safari ya kiutalii, uweze kuwa na usalama wa kiutamaduni na usalama pia wa kiafya na usalama pia wa kiutalii. Naitwa Risasi Mohamed, asante sana.